Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Bi Veronica Nduva ameishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kudumisha amani na utulivu nchini Tanzania, akisema suala hilo limekuwa kivutio kikubwa cha mikutano ya kimataifa kufanyika mkoani Arusha na maeneo mengineyo. Bi Nduva ametoa kauli hiyo mapema Alhamis Novemba 21 mwaka 2024 yanayokutanisha wakuu wa nchi zote za pembe hiyo ya Afrika.
So thank you so much and most welcome to the East African Community headquarters here in Arusha. We have a big event coming up. That is 25 years since the restart of the East African Community, and also the head of summit meeting, which is a meeting of the heads of the partner states, the presidents themselves, who will come here in Arusha. So asanteni sana. Kwa kifupi, ningependa kusema ya kwanza ni kumshukuru Rais wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwa sababu ameweza kutusaidia sisi hapa kama Secretariat ya East African Community, kwa sababu tumekuwa tukiishi vizuri, tumeishi kwa amani, tumeweza kutekeleza mipango na maadili yetu na malengo yetu bila tashwishi yoyote, na tungependa kumshukuru. Kina na maana cha maandalizi haya itakuwa ni kuzingatia nguzo ambazo zinatuunganisha sisi ama ambazo zinaleta ushirikiano baina ya hizo nchi nane. Tunavyojua tuko na nguzo mara nne. Tuko na nguzo ya pamoja kuleta soko pamoja, tuko na pia umoja wa forodha, tuko pia na muungano wa kifedha ambayo ni tarajio, na pia shirikisho la kisiasa. Hizo nguzo ndizo zitalengwa katika mazungumzo. Tutaweza kuangalia kwa mfano katika uchumi, tumeweza kukuza uchumi au vipi? Tutaweza kuangalia ni nini vizuizi ambazo ziko. Lingine tutalenga pia ni usalama na amani katika kanda la Afrika Mashariki, tukizingatia ni nini haswa kila nchi unganishi imeweza kufanya na pia uhusiano baina ya nchi ambazo ni unganishi. Ningependa kusema ya kwamba maadhimisho haya ya 25 yanatupa fursa mzuri ya kutazamia ni nini haswa ambacho tumeweza kuwa na tumeweza kuhitimu, ni nini ambacho kimeweza kuwa changamoto na nini ambacho tunalenga siku za usoni. Kutakuwa na mkutano ambao umetengwa wa ngazi ya juu ambayo tunaita high level session. Tutakuwa na mkutano wa baraza la mawaziri ambayo inaitwa Council of Ministers, na pia kutakuwa na ule mkutano wa kilele cha viongozi wa Jumuiya Patanishi za Afrika Mashariki ambao ni marais wa hizo nchi nane ndio wanaweza kuongoza mkutano. Kiungana pamoja na mkuu wa Arusha, mkuu wa mkoa wa Arusha, tumeweza kupanga ile tunaita festival au sherehe ambazo tutaweza kuzingatia mila na desturi zetu ambazo zinatuunganisha. Tutaangalia mambo ya mavazi, tutaangalia mambo ya vyakula, mziki na pia sport, na nafikiri pia sport ni moja wa mila zetu. Kwa hivyo natumai wananchi wa Arusha wale ambaye ni mashabiki wa Yanga, Young Africans kama mimi, tavalia t-shirt nzuri. Kama wewe ni fan wa Simba pia utavalia hiyo yako ujilete hapa. Sisi kama EAC at 25 tunajivunia sana, tuna furaha kwa sababu tumefika mpaka hapa na tumeweza kuwa na faulu nyingi sana. Nashukuru sana.